Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa naswali ala rasulil karim. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo, siku nyingine katika darasa katika channel ya Tiba Fact Online TV. Mimi ni Ustaz Bashiri. Kuna mtu mmoja alikuja akakomenti kwenye comment akasema, we ni Juraiji Mo au ni Bashiri? Mimi ni Ustaz Bashiri. Na huyo Juraiji Mo ni mwingine. Kwa hiyo inawezekana umeshamfuatilia kwenye chaneli yake, ukaangalia mambo yake, ukaona kama vile anafanana na ya kwangu. Sasa utofautishe. Mimi ni Ustazi Bashiri. Sasa leo bwana, mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa chaneli hii, nataka nije nikufundishe elimu ambayo najua ushai kuisikia au unaweza ukawa hujai kuisikia sehemu, ila ni elimu ipo na wapo watu wanatumia na wanapata faida. Kwa nini nakufundisha? Kwa sababu ya faida zilizomo ndani ya elimu hiyo. Elimu yenyewe inaitwa elimu ya Barhatih. Barhatih ni nini? Hebu twende pamoja. Kwanza, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, na kukumbusha tu subscribe ili uendelee kufahamu na kupata darasa mbalimbali za tiba kupitia Qur'ani, tiba kupitia mitishamba na tiba kupitia majina matukufu ya Barhatih na elimu zingine tutakazoendelea kupeana katika chaneli hii. Ukisha subscribe unakuwa umejiwekea uhakika wa kupata darasa kila unapotoa nini darasa katika chaneli hii. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo fanya, lakini kama umeshawahi kufanya kusubscribe usifanye tena, kwa sababu uki unsubscribe, yani ukibofya tena mara ya pili kama ushawahi kufanya hivyo utakuwa umejiondosha. Kwa utashangaa ulikuwa kila chaneli inapotoa somo wewe unakuwa kwanza kupata, alafu cha ajabu unakuwa hupati chochote. Unajua labda Tiba Fact hajatoa somo lolote, kumbe masomo yanaendelea. Na katika vipindi vilivyopita nilikuwa nagusa kwamba mwezi wa kwanza mwaka 2023 utakapoingia nitakuja kufundisha somo la majina ya Barhatih. Nikasema somo hili nitalifundisha nitakapokamilisha kitabu chake kukiandaa. Yaani kiwe katika mfumo wa PDF, kiwe kina uwezo kukufikia popote pale ulipo duniani. Kwa sababu vitabu vingi vipo katika ule mfumo wa kizamani wa hard copy. Sasa hii hard copy haiwezi kuwafikia wengi. Leo kuna watu wanatazama channel hii wapo Marekani, wengine wapo Dubai, wengine wapo South Africa, wengine wapo UK, wengine wapo Canada. Huyu huwezi kumfikishia hard copy kule alipo, ila anataka sasa hiyo elimu. Sasa tunafanyeje? Kwa tuna simplify, tunazirahisisha zile hard copy kwenda kwenye soft copy. Kwa pale kutoka kwenye hard copy kwenda soft copy kuna mchakato unafanyika. Kiandikwe kitabu upya, kijazwe vitu ambavyo vina umuhimu, then viwekwe katika mfumo wa nini? Wa soft copy. Ndipo kinapoweza kumfanya je kumfikia huyo mtu ambaye yupo mbali. Tofauti na hard copy. Hard copy yenyewe ni kwa wale tu wanaokuwa wamewasiliana na wewe, alafu wakafika labda ofisini kwako au sehemu unapoweza kukiuza hicho kitabu, ndipo watakapata. Sasa kitabu cha Barhatih bwana kimetoka na saizi ninacho mkononi kwangu hapa. Kitabu hichi cha Barhatih kipo kwa njia ya soft copy ambacho unaweza ukakipata ukiwa nchi yoyote duniani kwa njia ya WhatsApp au email. Kwa hiyo nimekikamilisha na ndio maana nimekuja kukufundisha. Kwa kile nitakachokufundisha leo, ukikipata kitabu hicho utakwenda kukiona na utakwenda kujifundisha kwa upana zaidi. Na hilo ndio lengo langu. Sikutaka kukufundisha Barhatih alafu ibaki kwangu tu, wakati wewe labda una hamu ya kuyajua hayo niliyoyaelekeza humu kwenye Barhatih. Nataka ninakufundisha kitu na wewe unakwenda ukisema nakwenda kukitafuta unakipata. Sasa bwana wewe, twende kwenye somo. Barhatih ni nini? Barhatih ni majina ya Mwenyezi Mungu matukufu mno. Sisemi yale majina 99 tunayofahamu kupitia Qur'ani, ya Allah, ya Hayu, ya Hayu, ya Kayum, sijui nini. Sio matukufu, ni matukufu na yenyewe ukijua siri ya kuyatumia. Lakini Barhatih yanakuwa matukufu mno kwa sababu ni majina yanashikiliwa na mahudamu wengi wanaoyatumikia yale majina. Yani jina moja linashikwa na mahudamu zaidi ya 50,000. Hebu turudi nyuma. Aya ya Qur'ani, Ayati Kursi, kipindi inashushwa, ilishushwa na malaika 70,000 na ndio wanaitumikia. Lakini jina moja la Barhatih linashikiliwa na kutumikiwa na malaika 50,000 ambao wanaitwa makudamu. Yaani makudamu ni watumishi wa kitu fulani. Kwa hiyo tunapozungumza khudamu, usije ukasema labda ni jini au ni, yani khudamu ni mtumishi wa kitu fulani. Hata hii miti unayoiona ina mahudamu wake. Ndio maana unaweza kuambiwa ukienda kwenye mti fulani, piga hodi, fanya hivi, fanya hivi, omba. Unamuomba nani? Kama kuna kitu vile. Kumbe pale kuna mahudamu. Sasa wale mahudamu unapokwenda katika mji wao au katika sehemu wanayomiliki, basi fuata utaratibu kama vile unavyokwenda kwa mtu mwingine, unapiga hodi, unakaribishwa, alafu unatoja shida yako. Ndio utaratibu. Kwa hiyo Barhatih ni majina ya Mwenyezi Mungu. Na majina haya yapo 28. Ingawa kuna riwaya zingine zimesema majina yapo 30, lakini kuna baadhi ya mashehe wamethibitisha kwamba majina haya yapo 28. Lakini tunachoangalia ni faida, tunapata nini kwa hayo majina 28. Sasa majina Barhatih ni majina ambayo yako katika lugha ya Kiisrihania. Hii ni lugha tukufu ya watu wa Nabii Musa alayhi salam. Lakini wengine wanasema majina haya yako katika lugha ya Kiebrania. Hizi zote ni lugha ambazo zilitumika huko nyuma. Lakini kwa nini leo yanakuja kutumika na watu wanayapata faida? Kwa sababu ya utukufu wake. Mungu ni yule yule, zama ndizo zilibadilika. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa nini kwenye Qur'ani hayamo au hayajatajwa hivyo. Hii unaposema Barhatih huko katika lugha nyingine ya Kiebrania au tuseme hiyo ya Kiisrihania. Kwa hiyo Barhatih ndiyo maana yake halisi. Barhatih ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini yako katika lugha nyingine ambayo usiofahamu wewe, sio Kiarabu wala sio Kiswahili, lakini ni lugha hiyo ya Kiisrihania au ya Kiebrania. Sasa ukiwafuata Waebrania sasa hivi wako nchi gani, utapata jibu. Lakini vile vile ukitaka kujua Kiebrania kiitamkwa na watu wa zama zipi, utapata kujua. Sasa twende kwenye faida. Barhatih unapoisoma ina faida gani? Au haya majina na kazi gani? Sasa haya majina bwana yana kazi nyingi sana. Majina ya Barhatih. Majina ya Barhatih yana kazi nyingi. Miongoni mwa kazi za majina ya Barhatih, yana uwezo wa kumwangamiza jini au shetani aliye katika kiwiliwili cha binadamu au katika nyumba. Kwa mfano, kuna wale majini wanang'ang'ania kwenye kichwa cha mtu, hatutoki, hatutoki, amefanywa dua we, kafanywa tiba we, lakini wale majini wanasema sisi hatutoki ngo. Sasa ukataka umwangamize kwa kutumia Barhatih, anakufa kabisa. Au ameng'ang'ania katika nyumba. Kwa wale wanaotaka kuweka mazindiko au kusafisha nyumba, unaweza kutumia majina Barhatih na ukaondosha takataka zote za kichawi na za kijini. Hii ni Barhatih. Barhatih ni elimu ya moto. Aliyesoma Barhatih huwezi ukamchezea kirahisi rahisi. Na ole wako ukasubutu, kama kweli aliitumia Barhatih inavyotakikana, utakufa mwenyewe. Kwa sababu Barhatih kuna namna nitakuja kufundisha huko mbele kadi tutakavyoendelea na haya masomo. Kuna namna ya kuyatumia majina ya Barhatih kuweka kinga ya mwili, ili mchawi au mtu yote atakayekuroga akikukusudia kukua atakufa yeye mwenyewe kupitia Barhatih tu. Kwa hiyo ni majina matukufu mno. Unaposikia Barhatih, Barhatih, usije ukachukulia ni jambo dogo. Lakini vile vile Barhatih katika elimu za uganga au za utabibu, ukisoma Barhatih ndio umekomaa. Yaani ndio umekuwa mzee tuseme. Soma elimu zote unazozijua, soma shikeli, soma sijui nini, soma nini, sijui nini. Lakini kama Barhatih bado hujaigusa, wewe bado mdogo. Yaani wewe bado mdogo. Ukisoma katika kitabu changu cha Barhatih, nimeelekeza namna ya kumfanyia rukia mtu kwa majina ya Barhatih. Ile rukia, kama kuna mtu alifanywa rukia nyingi akakosa kabisa kupata jawabu la tatizo lake, kwenye Barhatih atapiga kelele ambazo hujawahi kuziona wewe. Ukamsomea rukia ya Barhatih.
Jini yule aliyepanda kichwani atapiga kelele mno. Lakini Barhatih vile vile ina uwezo wa kuwatumia mahudamu wa majina Barhatih. Nitakufundisha kuna jina moja inaitwa Kariri, jina la pili. Tukifika kwenye jina moja moja, nitakufundisha jinsi ya kuwatumia majini wema. Yaani una uwezo Barhatih kuwaita majini wema wakaja kukufanyia kazi ya kuadhibu wale majini waovu waliopanda kichwani. Alafu wakawatoa kwenye kichwa cha mgonjwa, wakaondoka nao, wakaenda katika miji ya majini wema kuwafundisha nini? Elimu ya dini, na wakawa watu wastaarabu. Mfano majini mahaba ni majini ambao hawapendagi kabisa kutoka. Na anaweza kusema mimi nitafia hapa hapa, siwezi mimi, huyu nishampenda, mke wangu huyu, mume wangu, siwezi kumwacha, bora mniuie, nimeshazaa naye na watoto. Kweli anasema ya kweli, lakini kwa nini usitoki? Sasa kuna njia nyepesi ya kuwaita wale majini wema kupitia jina la Kariri. Ehe, kuna utaratibu tu maalum nitakufundisha huko mbele, usiwe na wasiwasi. Alafu wale majini watakapokuja pale, wewe utawaamrisha wachukueni hao majini wa ovyo ovyo, wapelekeni kwenye miji ya kwenu kwa mkawafundisha elimu ya dini na waweze kumcha Mungu. Watake wasitake, lazima waondoke. Kwa Barhatih sio kitu kidogo eti. Kwa Barhatih, unaposikia Barhatih, jua ndio elimu mama wa uganga. Mashehe wengi wanaofanya shughuli za dua, akiwa hajasoma Barhatih, dua zake nyingi zitakuwa zinafanyika, lakini matokeo yake yanakuwa yanapatikana, lakini ni matokeo yanakuwa yanaweza akawa hayana yani majibu yale ya haraka haraka au majibu ya kudumu. Mtu unamtolea majini leo, kesho anarudi. Sasa kupitia majina ya Barhatih kuna namna ya kuwafunga majini wasirudi tena katika kichwa cha nani? Cha huyo mgonjwa. Kwa Barhatih ina faida nyingi, mbali na kumwangamiza jini aliye katika kichwa cha mtu au katika mwili wa mtu au nyumba, pia Barhatih una uwezo wa kumuona mchawi live. Yaani unataka wewe usome Barhatih, alafu yule mchawi undaye labda unatembea mtaani, unataka ujue huyu ni mchawi sio mchawi. Kuna namna ya kuyasoma jina Barhatih na ukaweza kutambua. Kwa unatembea hivi unajua huyu ni analuka huyu, huyu mjanja mjanja huyu. Hivyo tu yani. Kuna namna ambayo utaweza ukaelekezwa. Lakini vile vile Barhatih unaweza kubaini kitu ambacho una mashaka nacho. Kwa mfano labda unataka kuoa au unataka kununua biashara, unataka kujua je, ile ipo sawa au haipo sawa. Kuna namna ya kuyasoma jina Barhatih, alafu kuna ishara utapewa, ima katika ndoto au katika masuala ya kawaida kabisa, utajua hapa kuna shida hapa. Lakini Barhatih ina uwezo wa kumtia adabu adui yako kwa namna yoyote unayoitaka. Kwa mfano mwizi, kuna namna unaweza kumwadhibu mwizi. Kwa wale wanaosoma grupu zangu za WhatsApp za kulipia, tumejifunza kupitia mti wa mkomamanga, tukajifunza namna ya kutumia fimbo ya mkomamanga. Inakuja kukutana na majina Barhatih, inaandikwa maandishi yale ya alifu bete mpaka ye, ile fimbo, alafu inasomewa majina ya Barhatih mara 45 na sura Yasini mara 11. Majina ya Barhatih 11 mara 11 na sura Yasini mara 11, alafu ile fimbo inawekwa kwenye nini? Kwenye sehemu kunapigwa jua. Wallahi wa billahi, yule mwizi aliyeiba yule atatokwa na jasho mpaka atakaporudisha vile vitu vyako. Na anaweza katoka na jasho mpaka ndoo nzima ikajaa. Sasa ni tabu kiasi gani? Kwa hiyo hii ni njia mojawapo, lakini unaweza kumwadhibu adui yako vitu unavyotaka. Mfano unaweza ukasema mimi aliyeniibia ngoja nimsomee Barhatih. Kokote aliko, avimbe mdomo au avimbe tumbo, vile unavyotaka wewe, na itakuwa. Barhatih ina uwezo wa kuua uchawi wa aina yoyote kwenye mwili au kwenye nyumba, wa aina yoyote, na zipo aina 366 za uchawi. Kama ulikuwaga hauzijui, zipo hizo. Sasa inagusa uchawi wa aina yoyote, wa kutupiwa, wa kutegwa, wa kulishwa, wa kufanyeje, vyovyote unavyojua wewe uchawi unaweza ukamdhuru mtu. Barhatih ina uwezo wa kuua. Barhatih ina uwezo wa kufukuza mashetani au majini sehemu yoyote unayoitaka. Ina uwezo kubatilisha uchawi. Barhatih inafungua riziki zilizofungwa na kufungua milango ya rehema na hazina za Mwenyezi Mungu. Barhatih ina uwezo wa kumkamata mwizi. Barhatih ina uwezo wa kuweka kinga ya nyumba, kinga ya mwili, kinga ya shamba, kinga ya mali yako. Barhatih unaweza ukaitumia kuomba upate kazi. Barhatih una uwezo wa kuvuta mahaba katika ndoa. Na hii itakuja kukufundisha kuna jina moja linaitwa Inaitwa kama sio Hutwiriri ni Kanahude. Kuna namna ya kumpiga mtu mapenzi akakupenda kwa moyo wake wote. Yaani hata ukimwambia tuachane, yaani ukitangaza ndoa, ukitangaza talaka, kabla talaka haijatoka anaweza akatamani kujiua kwanza. Yaani anaona asipokuwa na wewe bora afe. Hatari sana Barati. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Vile vile Barati ina uwezo kumwachisha mtu uzinifu au tabia yake yoyote mbaya kupitia Barati hicho. Barati ina uwezo wa kumpa mtu utajiri wa halali. Sasa wewe bwana, wewe kama wewe unataka utajiri kwenye Barati, kuna namna ya kutumia majina ya Barati. Tena jina hili moja kuna namna nitakuelekeza tukishafika kwenye hatua hiyo. Lakini vile vile Barati ina uwezo kwa yule anayetaka wasaidizi katika shughuli zake za tiba. Labda wewe ni tabibu wa kitabu, unataka uwe una malaika wanaokusaidia zile shughuli zako, tumia majina ya Barati, utaweza kufanya mambo makubwa mno ambayo hawajawahi kufanya watu wengine. Lakini Barati ina uwezo wa kusafisha mwili au nyota iliyochafuliwa. Hizi nakutajia ni faida za Barati za pamoja, ila zipo faida za moja moja za jina moja moja katika majina 28. Kila jina moja ina faida yake pia, na utashangaa sana. Pia Barati ina uwezo wa kumpa mtu nguvu ya kinga ya mwili, hususan wale matabibu. Usilogeke, kwa sababu unapomtoa mtu majini katika mwili wake, wale majini wanakutafuta wewe tabibu, kwa nini umewatoa? Kwa ukiwa mzembe wanapita na wewe. Umembatilishia mtu uchawi aliyokuwa amelogwa miaka mingi, unamtesa, umeenda kuuvunja, mchawi kule anajua mchawi wake umekosa kufanya kazi katika mtu wake, anatafuta nani ameuvunja, anakutafuta wewe. Sasa ukiwa tabibu lazima uwe na kinga zile madhubuti. Sasa kupitia Barati unaweza kuweka kinga, mchawi akikuloga anakufa mwenyewe, akikutumia jini, jini anarudi anamnyonga mwenyewe. Hatari sana Barati. Kwa hizo ni baadhi ya faida za Barhatih, za majina ya Barhatih. Kwa hivyo haya majina yana faida nyingi mno. Sasa ni majina gani hayo? Yapo vipi? Majina ya Barati yapo 28. Lakini majina haya yako katika lugha hiyo ya Kiisrahania au ya Kiebrania. Jina la kwanza linaitwa Barhatih. Jina la kwanza linaitwa Barhatih. Jina la pili linaitwa Kariri. Jina la tatu linaitwa Tatirihi. Jina la nne linaitwa Turan. Jina la tano linaitwa Masjari. Jina la sita linaitwa Bazjari. Jina la saba linaitwa Tarkabi. Jina la nane linaitwa Balhashi. Jina la tisa linaitwa Ghalmash. Jina la 10 linaitwa Hutwirin. Jina la 11 linaitwa Kanahude. Jina la 12 linaitwa Balshan. Jina la 13 linaitwa Kazihirin. Jina la 14 linaitwa Namusharahin. Jina la 15 linaitwa Balhayuran. Jina la 16 linaitwa Bashkailahi. Jina la 17 linaitwa Kazmaz. Jina la 18 linaitwa Angharatwin. Jina la 19 linaitwa Kabaratwin. Jina la 20 linaitwa Ghayahan. Jina la 21 linaitwa Kaidahulan. Jina la 22 linaitwa Shamhahirin. Jina la 23 linaitwa Shamhahirin. Jina la 24 linaitwa Shamkhahirini. Jina la 25 linaitwa Bikadwahahunai. Jina la 26 linaitwa Basharishin. Jina la 27 linaitwa Tunashin. Na jina la 28 linaitwa Shakhabaruhin. Sasa haya majina unapokuwa unayasoma kuna utaratibu wake wa kuyasoma haya majina. Kwanza katika usomaji wa majina haya unatakiwa usome jina moja mara mbili. Yaani kwa mfano Barati, ili usome ihesabike umesoma mara moja, unatakiwa useme Barati Barati, ndio umesoma mara hii mara moja. Kariri utasema kariri kariri. Tatiri tatiri tatiri. Turani utasema turan turan.
Masjari, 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 basjari, basjari. Kwa hiyo unapoambiwa soma majina ya Barati kwa idadi ya mara kadhaa, basi utasema Barati, Barati, Kariri, Kariri, Tatili, Tatili, Turan, Turan, Masjari. Au utaweza ukaambiwa soma jina la Barati kwa idadi ya mara kadhaa. Kwa mfano jina la Barati mizani yake ni mara 662. Kwa anapokuambia isome Barati kwa idadi ya mara 662, unatakiwa usome hivi: Barati, Barati ndo moja, Barati, Barati mbili, Barati, Barati tatu, Barati, Barati nne. Kwa utasoma kwa utaratibu huo mpaka zinapotimia zile 662. Kwa 662 utakuwa umeidabo mara mbili. Kwa hiyo ili kuitimiza 662, kwa hiyo utakuwa umeshasoma karibia mara kadhaa huko mbele zaidi ya hiyo 600. Kwa hiyo namna kama hivyo. Lakini sasa Barati ni nini? Au tumesema ni majina ya Mwenyezi Mungu. Je, unaposema Barati ni jina gani kwa Kiarabu? Katika ile lugha tulizoea kabisa, ambayo katika Kiarabu tumesema Qur'an ndio tulipokea katika lugha ya Kiarabu. Alafu sisi tunaitafasiri Kiarabu kwenda Kiswahili. Unaposema Barati unasema ni ya Kudusu. Sasa ya Kudusu ukiangalia kwenye majina 99 ipo. Ya Kudusu. Ya Kudusu. Ya Kudusu. Jina la pili Kariri. Unaposema Kariri unamaanisha nini? Unaposema Kariri ni ya Allah. Ya Allah. Na hili ndio jina la kwanza katika ile majina 99. Ya Allah. Kwa hiyo jina la tatu Tatirihi. Maana yake nini? Subuhu Kudusu. Subuhu Kudusu. Jina la nne Turan. Maana yake ni ya Hayu. Ya Hayu, ewe mwenye uhai, ewe mwenye uhai. Mashallah. Jina la tano Masjari. Kwa Kiarabu inaitwa ni ya Kayum, ya Kayum, ya Kayum. Hey. Jina la saba, jina la sita Bazjar ni ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu. Jina la saba Tarkami, ya Salam. Kwa hiyo unakuta haya majina yote yana, ukiyaleta kwenye Kiarabu unapata tafasiri ya majina yale 99. Kwa hiyo usio na mashaka. Hey, majina ya bahati au ni majina ya majini? Ni majina ya Mwenyezi Mungu kama nilivyokuelewesha hapa. Kwa hiyo sasa majina haya yana faida nyingi sana. Hizi nilizokutajia ni faida za pamoja, lakini zipo faida za jina moja moja, na hizi unaweza ukasoma Barati kwa nia yako yoyote. Barati unaweza ukasoma ukapata khairati au shari. Mfano unaweza ukamsomea mtu aliyekuibia. Hii ni shari, unaitaka shari wewe apate madhara. Kwa hiyo pale unakuta umemtia adabu, lakini kwa majina ya nini? Ya Barati. Sasa usomaji wake unasomaje? Au ili usome Barati ikubalike, yani unapoambiwa labda kwa shida hii soma majina ya Barati yote kadhaa, au soma jina moja mara kadhaa. Yani kabla hujalisoma lile kuna utaratibu wake. Sasa huu utaratibu ndo msingi. Usije ukasema tu kwamba niliambiwa na shehe au nilimsikiza shehe anasema nisome Barati mara kadhaa nitapata nini. Hapana. Soma kwanza utaratibu, fuata utaratibu huu. Utaratibu wa kuyasoma majina ya Barati ili yakuletee matokeo. Jambo la kwanza, unatakiwa uswali rakaa mbili za sunnatul haja kabla haujasoma yale majina ya Barati. Iwe ni jina moja moja au ni majina yote. Ukishaswali swala ya rakaa mbili sunatul haja, kisha katika rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha mara moja, alafu utasoma na suratul Ikhlas ile kul huwallahu utaisoma mara 10. Alafu katika rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha, alafu utasoma na ile suratul Kadiri ile inna anzalnahu fi lailatul qadri, na yenyewe utasoma mara 10. Kisha utakwenda kusujudu katika sijida ya pili. Ile sijida ya pili ya mwisho ukiwa pale chini, kabla hujanyanyua kichwa chako utasema ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu mara 7. Baada ya hapo utataja haja yako unayoihitaji kwa Kwamba yeye Mwenyezi Mungu nakwenda kusoma majina ya Barhatih au nakwenda kusoma jina la Barhatih fulani, lengo langu mimi nataka kadha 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 kadha. Kisha utanyanyua kichwa, utatoa salamu kulia na kushoto. Ukimaliza utamswalia Mtume mara 100, alafu utafanya istighfari mara 100, alafu istighfari ni kuomba msamaha kwa wale wasiofahamu istighfari. Kisha utasema ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 129. Kisha sasa ndio utaanza kusoma majina ya Barhatih. Sasa majina ya Barhatih yana mizani ya kusoma. Unaweza ukaambiwa soma jina ya Barhatih mara moja, utapata nini? Kwa hiyo kusoma jina ya Barhatih mara moja ni kusoma jina la kwanza mpaka jina la mwisho, ndio umesoma mara moja majina ya Barhatih. Na kila jina moja unaitamka mara mbili. Na maana kani Barhatih, unasema Barhatih Barhatih, Kalili Kalili, Tatili Tatili, Turan Turan, Masjad Masjad, Basjad Basjad, Tarkabi Tarkabi, Balhash Balhash, Galmash Galmash. Hivyo ndivyo unatakiwa usome. Kwa hiyo utasoma la kwanza mpaka la mwisho. Hiyo ndio umesoma la moja. Pia unaweza ukaisoma Barhatih kwa idadi ya mara 7. Unaweza kuambia soma Barhatih kwa idadi ya mara 7 upate nini? Majina yote. Kwa hiyo ni kusoma mwanzo mpaka mwisho, tena urudie mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mwanzo mpaka kwa idadi ya mara 7. Au unaweza kusoma mara 11 au mara 21 au mara 45, mwisho wa 47. Ila wengi wamekomea isomwe Barhatih mara 45, ndio mizani yake mikuu. Ila wengine wamekwenda mbali zaidi, wamesema mpaka mara 47, pia inapendeza. Kwa hiyo yote ile katika hizo unaweza ukashikilia. Hayo ni kuyasoma majina yote, lakini kuna baadhi ya jina moja moja tutakapokuja kuelezana faida za jina moja moja, kuna majina mengine utaambiwa jina hili some mara 1000, jina hili some mara 70, jina hili some mara 20, jina hili some mara kadhaa, kwa ajili ya nini? Kwa hiyo kuna tofauti, lakini vyovyote utakavyoambiwa, ukiambiwa usome majina yote au usome jina moja, kabla hujasoma fata utaratibu huo, kisha ndipo usome majina hayo ya Barhatih. Hakika majina ya Barhatih yana faida nyingi, na leo nimekuja tu kukupa mwongozo, lakini katika vipindi vinavyokuja tutakuja kuangalia faida za majina ya Barhatih katika hizo tulizozitaja: kubatilisha uchawi, kufungua riziki, kufunga kesi, kupata utajiri, kusafisha mwili, unaona bwana, kupata nguvu za kinga, kurudisha mke, mume aliyekukimbia, kumrudisha ndugu yako, unaona, kumtia adabu adui yako kwa namna yoyote. Unaweza ukamhamisha mtu aende mbali, unaona, unaweza kubaini kitu. Yaani kila kitu tutakuja kuelekezana hatua kwa hatua. Kwa ndio maana usubscribe katika chaneli hii, halafu endelee kupata faida mbalimbali. Lakini pia katika bios hapo nitakuwa nimekuwekea link ya majina haya Barhatih katika description. Nitakuwekea majina haya inshallah, kama yatatosha basi utayakuta hapo, na kama hayatotosha nitakushauri utembelee ukurasa wangu wa Facebook unaoitwa Tiba Facts. Ukiingia Facebook ukaandika Tiba Facts, basi ukisoma ule ukurasa nimekuwekea yale majina, nimeandika kwa Kiarabu na nimeandika kwa Kiswahili cha Kiarabu jinsi ya kusoma. Alafu uzuri majina Barhatih hata kama haujasoma Kiarabu kabisa, hata kama haukijui, ila ukiweza kusoma jinsi inavyosomeka kwa Kiarabu kile cha Kiswahili utapata unachokitaka. Kwa hiyo usije kwa sababu mimi sio sijui kusoma mimi. Yani wewe ukiweza kuyasoma kwa Kiswahili cha Kiarabu unaweza ukapata kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ndio maana tumeelekezana. Kwa hiyo nitajaribu kuweka katika link hapo hiyo ya description, yakitosha utayakuta, asipotosha basi nitakushauri utembelee ukurasa wangu wa Facebook ambao pia nitakuwekea link yake hapo chini. Link ya ukurasa wa Facebook nitakuonesha, nitakuwekea link ya Facebook hii hapa. Ukibofya hapo itakupeleka katika huo ukurasa wangu, alafu huo ukurasa utakufungulia hayo majina ya Barhatih. Hii ni miongoni mwa majina ambayo nimefundisha katika siku hizi hizi za karibuni. Kwa inshallah darasa hili la Barhatih litaendelea. Nitaendelea kukufundisha faida mbalimbali za majina ya Barhatih. Tutafundishana kombe la Barhatih, namna gani unaweza ukaandika kombe la Barhatih na mtu akatumia. Tutafundishana ruqya ya Barhatih, tutafundishana faida za jina moja moja, kuanzia jina la kwanza mpaka pale Mungu atakapokadiria. Kwa hiyo usikose kufuatilia chaneli hii.
Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata taarifa za kila darasa napokuwa nimetoa. Hao ni kwa wale ambao watapenda kufuatilia ukurasa huu wa chaneli hii. Lakini kama utahitaji kitabu cha majina ya Barhatih, kinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 tu ya Kitanzania. 15,000 tu ya Kitanzania. Kitabu hichi ukinunua hautojutia. Wala hii bei sio kubwa. Najua kwa gharama za maisha unaweza kusema ni bei kubwa, lakini elimu ya tiba ndugu zanguni ni elimu yenye thamani kubwa. Wewe fikiria mtu umenunua kitabu cha Barhatih kwa shilingi 15,000. Ukaenda ukakisoma ukakielewa. Akaja mtu anasumbuliwa na mashetani miaka 10, miaka 5. Anasema bwana wewe nahitaji unitibie. Ukamfanyia dua, ukawafunga mashetani wasirudi tena. Yule mtu anatakiwa kulipa shilingi ngapi? 15,000, 20,000, 100,000. Yawezekana ikazidi hata hizo pesa nilizozitaja. Kwa hiyo elimu ya tiba ni elimu yenye thamani, ni kama vile umebeba silaha. Ndio maana vitabu vya elimu ya tiba havinaga, yani hauwezi ukavipata kwa bei zile za 2000, 5,000. Mimi mwenyewe ni mwandishi wa vitabu. Nina vitabu kadhaa, mpaka sasa vipo vitabu 4. Kuna kitabu cha elimu ya mitishamba, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hicho nakiuza shilingi 7,000 tu. Lakini sio kwa thamani yake. Ndani yake nimeeleza vitu vizito na vitu ambavyo ukifanyia kazi unavipata faida. Lakini mtu akisoma asipofanyia kazi atasema nimekula hasara, nimetoa 7,000 kwa hivi vimaandishi vichache tu hivi. Kumbe pale kilichobeba ni nini? Ni thamani ya kile kilichomo ndani. Ndicho unachokwenda kukinunua. Hununui thamani ya wingi wa maandishi. Nacho kitabu namba 2 cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Chenye kinauzwa shilingi 10,000. Kina peji zaidi ya 70. Kinauzwa shilingi 10,000. Namna kama hivyo. Lakini kwa nini tunaangalia thamani ya kile kilichomo mule ndani na kusaidiana? Lakini vitabu hivi hivi ambavyo mimi nakuuzia kwa bei ndogo, kuna watu wanaviuza mpaka 100,000, 1,000,000. Ni kulingana kile alichokiweka mule ndani na ukubwa wa kitabu pia. Kipo kitabu cha elimu ya dua, maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Nimeandika mwenyewe hicho. Hichi kitabu nimeeleza dua nyingi, namna ya kutumia sura mbalimbali kupitia Qur'ani, namna ya kutumia aya mbalimbali kupitia Qur'ani, jinsi ya kufanya rukia, sheria, nimeelekeza mule ndani. Lakini ukifananisha yale niliyoweka mule na thamani ya pesa yake kinachouzwa hichi kitabu, utaona ni kama vile nimekupa kama zawadi. Kinauza shilingi 12,000 tu. Kama hujakipata unaweza kukitafuta. Kizuri sana. Aya, kikatoka hicho, kikaja kitabu cha Barhatih ambacho ndio hichi kipya. Hakina hata wiki moja size. Ninavyozungumza hivi leo hakina wiki moja, kina siku mbili tu. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 15,000. Kina kurasa zaidi ya 100 na ni kitabu kikubwa, sio kitabu kidogo. Ndani yake muna dua mbalimbali kupitia sura mbalimbali za Qur'ani. Muna masaa maalum. Kwa mfano watu wanasema mimi nimeibiwa shehe, nataka nifanye dua ya kumkamata mwizi. Sasa kuna muda maalum wa kumkamata huyo mwizi, kwamba ufanye saa ngapi ili upate kumkamata mwizi wako. Wapo watumishi wa masaa, nimeweka mule ndani ya hicho kitabu cha Barhatih. Kwa hiyo ukienda ukikisoma utasoma dua mbalimbali, lakini utasoma na masaa ya kufanya hizo dua, kwamba saizi nataka nifanye dua ya mapenzi ya kumuunganisha mtu na mtu wapendane, niisome saa ngapi, siku gani? Aya, bwana yule kanizulumu, au yule bwana tuzisana, tunataka tumhamishe ili eneo ahame aende mbali. Soma dua fulani. Je, hiyo dua unisoma saa ngapi na kwa utaratibu upi? Nimekuelekeza. Kwa hiyo ni kitabu kimoja kizuri, kitabu kimoja ambacho kikinunua hautojutia. Kinapatikana kwa njia ya soft copy tu. Kwa njia ya soft copy tu. Kwa hiyo kitabu utatumiwa, au vitabu vyote nilivyovitaja hapo utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au email. Kwa ukishalipia kupitia namba hizo zinazoonekana hapo, basi unanipa taarifa kupitia WhatsApp, na namba zote hizo unazoziona hapo zinapatikana WhatsApp. Kwa hiyo ukiingia WhatsApp unatumia ujumbe, shehe, nimelipia pesa ya kitabu hiyo, kitabu fulani, basi mimi nakutumia kitabu hicho. Kwa hiyo inshallah tutakutana sehemu ya pili ya faida na maajabu ya utukufu wa majina ya Barhatih. Kwa hiyo tutakwenda tunafundishana kidogo kidogo mpaka pale tutakapofika mbali. Lakini elimu hii nimeshaifundisha kwenye magrupu yangu ya WhatsApp. Kwa wale wanaotaka kujifundisha kwa undani kabisa, Na kwa mambo mengi mengi, maelezo mengi, maandishi, kuna zile grupu za kulipia za WhatsApp ambazo ninaziendesha mwenyewe, ila ni za malipo. Kwa hiyo hapo unalipia unapata darasa. Lakini darasa hili ukijiunga leo sio kwamba unapata Barhatih leo leo. Hapana. Kuna masomo mengi utaanza kusoma mpaka utakapokuja kukutana na Barhatih, kutakupita kamda kadogo katikati. Lakini ndio hivyo, ndio elimu. Elimu inakwenda kwa viwango, kiwango, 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 kiwango. Labda ukitaka utangulie, basi unatakiwa ununue kitabu cha Barhatih ili uweze kuyapata yale ambayo utakuja kujifundisha baadaye. Kwa hiyo inshallah tukutane sehemu ya pili au sehemu nyingine ya faida na utukufu wa majina haya ya Barhatih, kwenda kuiangalia ni utukufu gani huu. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.